Ni Tegeta Kibaoni Sheli, eneo ambalo hamasa za klabu ya Simba Sports Club kuelekea mchezo dhidi ya Raja Casablanca ligi ya mabingwa zimeanzia hapa, na tayari wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba wamefika. Sisi Mpenja TV pia tumewasili hapo kwa ajili ya kuweza kuletea mfululizo wa matokeo haya. Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga, tuko hapa kwa ajili ya kuwafuatilia hamasa hizi hapa. Twende tukatazame kwa pamoja. Hani mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club wakiongozwa na meneja kitengo cha habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally, wakianza hamasa hizi kuelekea mechi ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca siku ile ya Jumamosi majira yale ya saa 1 kamili jioni. Tazama bango kama ambavyo inaonyesha Bagamoyo Road, Tegeta Kibaoni, upande wa kule ni Tegeta Nyuki. Bango mbele linajieleza karibuni tawi la Home Boys Wazo Hill, Simba Sports Club Copacabana, ndiko ambako hamasa hizi zitakwenda kufunguliwa kwa pamoja. Barabara zimefungwa, hakuna gari ambalo linaweza kupita upande huu, labda upande ambao magari yanaelekea mjini kwa maana ya Mwenge, Posta na maeneo mengine, lakini magari ambayo yanatoka Tegeta kuelekea Bunju kwa kweli hayana nafasi ya kupita. Ni mashabiki wa klabu ya Simba tu ndio ambao wamejaa barabarani. Usalama ni wa kutosha. Ahmed Ally akiwa katikati kuongoza hamasa hizi. Wanaonekana mashabiki wa Simba wakiimba kwa hamasa kweli kweli kuhakikisha kwamba wananogesha hamasa hizi kuelekea mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca. Namuona Baby Mary, namuona Mama Boko, namuona pia Mzee Kigumi, naona pia Dr. Mohamed Abbas, Dr. Mohamed Hamis, shabiki mchambuzi huyu wa klabu ya Simba, naye akiwa ni moja ya wanahamasa kwa siku ya leo. Meanza Kibaoni Sheli kwa wale ambao wanafahamu.
Na vyakula mbalimbali. Pata jiko madhubuti kwa gharama nafuu sana ya shilingi 10,000 tu na unapata warranty ya mwaka mmoja.
Hapa ni Tegeta kwa Nyuki, stendi ya mabasi yale ambayo yanaelekea Makumbusho, Mawasiliano, Gerezani na hata ambayo yanaelekea Bagamoyo. Tayari wanasimba wamefika hapa, wanaendelea kuimba nyimbo yao wakiongozwa. Bana, uko vizuri?
Niko vizuri sana sana.
Shangwe hili vipi?
Kama kawaida vipi kama lote.
Tuangalie kule, unaitwa nani?
Naitwa Gregory Mikebuka aka Simba Chizi.
Wewe mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Kunduchi Mtongani hapo.
Yaani kwa nini Simba chizi?
Yaani Simba inapofungwa mimi mwenyewe kwanza sili. Silali. Nasikia homa muda wote.
We. Lakini ikishinda
Ikishinda ndo kama hivi tunamwagilia moyo. Kama hivi tayari tushashinda sisi.
mmeshinda tayari?
Tumeshashinda tayari.
We Raja mtu hatari.
Sisi tumetoka kumfunga mtu dada akatoka kucheza na Bayern kafa goli moja. Na wakamsajili Miquissone. Sasa hao wanaokuja tu hajawahi kucheza hata klabu yoyote ya duniani inayojulikana.
Uogope zile goli 5 za Vibe.
Tumuogope nani? Kwa kipi? Kacheza na nani? Ule si kama kacheza na Yefu tu. Kama na Yefu.
Nitakutafuta mimi ujue.
Nitafute dada ule na kuchukua goli hizo. Mama tuingizie milioni 20 kama hawezi kuingiza kwenye account aniwekee kwenye simu yangu.
Yaani tayari goli 5.
Goli 4 kashakufa 4, mbona unapunguza?
Nani na nani?
Nani mfungaji? Mfungaji nikwambia goli la kwanza anafunga beki. Shomari Kapombe penalti.
Asante.
Haya.
We, unamuona dada anaruka? Ehe. Ehe.
Aya wote wawe.
Wanangu Simba yo Simba.
We Simba yo Simba yo.
Wanangu Simba yo Simba yo.
We Simba yo Simba yo.
Haya mwanangu tia dua, Raja dua uwe mama tia dua.
Dua we. Aya raja dua we.
Simba tia dua, mama tia dua.
We raja dua we. We raja dua we.
Woyo boyo boyo. Woyo boyo boyo. Woyo woyo woyo. Woyo boyo boyo.
Oyo oyo oyo.
Woyo boyo boyo.
Waje waje tunataka waje.
Waje waje tunataka waje.
Simba, Simba, wana Simba, wana Simba, wana Simba, wanangu mikono juu, mama mikono juu, wanangu mikono juu, mama mikono juu, wanangu mikono juu, mama mikono juu. Hamna balaa na hatari.
Umeshika zote.
Sasa wanategeta, tumekuja kuwasalimia, tumekuja kuwasalimia,
Shusha chini sasa.
lakini kubwa kabisa tumekuja kuwaalika watu wa Tegeta kwenye shughuli yetu ya tarehe 18 mwezi wa pili saa 1 kamili usiku kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tuna shughuli yetu, tuna jambo letu. Kuna mtu amekuja kichwa kichwa, tunatakiwa kwenda kumnyoa. Raja ameingia choo cha jeshi, amemkuta mnyama akiwa na hasira zake, akiwa na njaa zake, akiwa na malengo yake, na tunamwambia tu vyovyote takavyokuja pale kwa Mkapa lazima aache alama tatu. Tuna uhakika, tunajiamini na tuna huo uwezo, na tunamwambia tu kwamba yeye sio wa kwanza, wameshakuja wakubwa na bora zaidi yake, na wote wakapitia moto ule ule wakaacha alama tatu. Kwa hiyo tarehe 18, atake asitake, apende asipende, afe mwizi afe mlinzi, tatu anaacha kwa Mkapa, na hilo wala sio ombi, na hatuendi kwa Mkapa kujadiliana naye, tunaenda kwa Mkapa kumlazimisha aache alama tatu, na ataziacha. Hatujawahi kumshindwa mtu pale Benjamin Mkapa. Ule uwanja ni mali yetu sisi Simba Sports Club, hivyo lazima aache alama tatu. Kwa hiyo wanategeta, tumekuja hii leo special kabisa kwa kuthamini mchango wenu, kwa kutambua kwamba ninyi ni wanasimba bora, tumekuja kuwakaribisha kunako dimba la Benjamin Mkapa. Azma yetu ya kuchukua alama tatu haitafanikiwa kama ninyi wanategeta, Mwenge, Bunju, Boko, Mapinga, Bagamoyo hamtaacha shughuli zenu siku ya Jumamosi na kuja Benjamin Mkapa. Kwa nguvu yenu, kwa kelele zenu ndizo ambazo zitasaidia na zitapelekea Simba kuondoka na alama tatu. Na siku hiyo hatuhitaji tu alama tatu, Tunahitaji alama tatu, mpira mwingi na magoli mengi. Mambo yasiwe mengi, najua wengi mna pilika pilika zenu hapa za biashara, daladala na shughuli mbalimbali, lakini niseme tu kwamba mwaliko rasmi umewafikia Wanategeta, na sasa chombo inang'oa hapa inaelekea Homeboys kwenye uzinduzi rasmi. Yoyote mwenye muda anakaribishwa. Kwa yule ambaye anahitaji kununua tiketi, tiketi ziko hapa. Nunua tiketi yako ukiamka Jumamosi, ukishamaliza shughuli zako za nyumbani, moja kwa moja wapi? Moja kwa moja wapi? Moja kwa moja wapi? Wana Simba! Wana Simba! Wana Simba! Weekend hii kuna mechi moja tu ya maana Tanzania, nayo ni ya Simba Sports Club. Asanteni sana.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.